Yenye historia. Kwa mimi kama mchezaji ambaye pia nina ndoto, ni furaha kubwa kwangu, na kikubwa ni kuendelea kupambana ili kuweza kupata makombe zaidi na zaidi katika klabu hii.
Ulikuwa msimu wa namna gani kwako, lakini kwa timu nzima?
Kwangu ulikuwa msimu mzuri na kwa timu nzima, lakini ulikuwa ni msimu wenye ugumu wake sababu kila timu zilikuwa zimejiandaa, lakini kwa kuwa tulikuwa tumejiandaa pia nasi, kwa kila mchezaji aliamua kujitolea kwa 100% ili kuweza kufanya vizuri,
Kwa namna ambavyo mmefikia mpaka hatua hii ambayo mmekwenda kucheza mchezo wa mwisho na hatimaye mmepata ushindi wa magoli 2-0. Kwako wewe binafsi, mechi gani ambayo unaikumbuka kwamba hiyo ilikuwa?
kwa sababu kila timu tuliyokutana nayo ilikuwa imejiandaa. Kwa hiyo sisi tu tulikuwa tuna focus na kuweka nguvu katika huo mchezo, ndio maana tumeweza kupata matokeo mazuri. Lakini ukiangalia kila timu ilikuwa tunakutana nayo ni ngumu, kila timu ilikuwa inakuja inacheza vizuri, lakini kwa sababu tulikuwa tumejiandaa ndio maana tumeweza kufanya vizuri katika michezo hii.
Mmekuwa na msimu wenye michuano mingi zaidi, kombe la shirikisho la Tanzania, kombe la shirikisho la Afrika, mwanzoni mkianza na ligi ya mabingwa, ratiba ikiwa hapa na pale, lakini mechi za ligi pia zikiwa zinawahitaji, ushindani ukaongezeka. Simba kuna kipindi wakawa wanakaribia kwenye nafasi ya ubingwa. Kwenu ninyi mliwezaje kumaintain katika nafasi hiyo, hususan kwenye namna ratiba ilivyokuwa ngumu?
Kikubwa kwa sababu tuna kikosi kikubwa ambacho kila mchezaji anatamani kupata nafasi na kuonyesha. Kwa mwalimu alichokuwa anafanya, kwa anafanya rotation kila mchezo, anaangalia mahitaji ya mchezo, kwa anaweza kubadilisha badilisha wachezaji, ndio maana tumeweza kufanya vizuri katika kila mashindano.
Umekuwa mwalimu akikubadilisha kutoka katikati, wakati mwingine unacheza upande wa kushoto kwa ajili upande wa kulia kwa ajili ya kuisaidia timu kwenye nafasi hiyo. Wewe mwenyewe binafsi mapokeo hayo ya mwalimu kukutoa katikati kukupeleka kulia yanaongeza nini kwako?
Mimi ni mchezaji, kwa hiyo nakubaliana na kila situation ninakutana nayo, kwa sababu ina maana katika michezo napotoka katika nafasi yangu na kupelekwa nafasi nyingine, inamaanisha kwamba mwalimu kuna kitu ambacho anahitaji kukifanya au kuna kitu amekiona. Kwa hiyo ni mimi kuweza kukubaliana na kile ambacho mwalimu amenipa na kuweza kukifanyia kazi katika mchezo.
Young Africans kumekuwa na walinzi wengi na muhimu hususan ambao wana nafasi kubwa ya ushindani hususan kwenye nafasi ya ulinzi wa kati. Kwako wewe ushindani wa namna hii unakupa chachu kiasi gani?
Kikubwa inaniongezea kwamba lazima nipambane na mimi niweze kupata nafasi, lakini nisibweteke pale ninapofanya vizuri, basi niongeze niweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unajua sehemu yote kunapokuwa na ushindani, basi hata wewe mchezaji ndio anakuongezea nguvu ya kuweza kupambana ili kuweza kufanya vizuri.
Msimu sasa tayari umekwisha kutamatika, bado japo mna mechi moja ya fainali ambayo imesalia. Pengine lolote la kuambia wanayanga?
Kikubwa kwamba tushamaliza ligi kuu, tunawashukuru wanayanga kwa support yao ambao walianza kutuonyesha toka siku ya kwanza mpaka hii leo hii tunamaliza na tunaweza kuchukua ubingwa, lakini bado tuna mchezo mmoja wa FA. Kwa kikubwa tunaomba support yao katika mchezo huo Jumatatu, wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao, tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Shukrani.
Asante.